Mtazamaji wa Mbengo TV, ikiwa ni majira ya jioni saa 12, na hii ni mwendelezo wa siku ya pili juu ya maporomoko ya ghorofa ambayo yametokea hapa Kariakoo. Na kama tunavyotazama ama unavyotazama hapa mtazamaji, kwa sasa hivi tunaona kikosi cha uokoaji kikiwa kiko kwenye harakati za uokozi kama unavyoona hapo mtazamaji wa Mbengo TV. Na hicho kinachoendelea hapo sasa hivi kupitia ni ubomoaji ama utafutaji wa njia kupitia kwenye paa la hili ghorofa ambalo limeanguka hapa Kariakoo. Na kwa kutazama vizuri kabisa, hicho ni kikosi cha uokoaji ambacho kimebebwa kupandishwa juu kwa ajili ya kutengeneza njia ili kupata nafasi ya wao kuingia ndani ili kuweza kuwaopoa ama kuwanasua wale ambao bado wamezama ama wamekwama na maporomoko hayo. Kama mnakumbuka vizuri mtazamaji, maporomoko haya yalitokea siku ya jana majira ya asubuhi, na kikosi kazi kimeingia kufanya kazi kwa juhudi zote, na pia kuna baadhi ya watu wamepata nafasi ya kuokolewa, na hivi sasa tunavyozungumza bado watu wanaendelea kuokolewa. Na kama tunavyotazama hapo, tunaona kabisa ikiwa paa linafanya kama kutengeneza njia likiwa linakatwa hili hapa mtazamaji. Kama unavyotazama hapo, hiyo ni moja ya njia ambayo pengine kwa kutumia hiyo njia inaweza ikasababisha wale ambao wamekutwa na mgandamizo, wamegandamizwa na kifusi ama wameangukiwa na kifusi cha hili ghorofa ambalo limeanguka hapa Kariakoo, wanaweza wakapatiwa nafasi ya kutoka. Lakini pia pengine njia hiyo ambayo inatengenezwa hapo sasa hivi inaweza ikawa ni njia ambayo ikapitisha hewa, lakini si hewa tu, hata maji pengine yakapita kupitia njia hiyo ambayo inatengenezwa. Kama unatazama vizuri, tunaona jinsi kikosi kazi cha uokoaji kinavyotoa maelekezo na pia walivyokuwa wanatengeneza njia. Kama unatazama hapo mtazamaji wa Mbengo TV, unaona kabisa hapo njia hiyo inatengenezwa, lakini pia njia hiyo inatengenezwa kwa ajili ya kutoa msaada kwa wale ambao bado wapo huko chini, ambao wapo wamegandamizwa na kifusi cha maporomoko ya ghorofa ambayo limeanguka hapa Kariakoo. Nikukumbushe tu kitu ambacho kimetokea ni hili ghorofa lilikuwa likichimbwa kwa chini, kwa mujibu wa baadhi ya watu waliokuwa wakizungumza kwamba kulikuwa kuna ujenzi ambao unaendelea chini ya hili ghorofa, na pengine ujenzi ule ama kuchimbwa kwa ghorofa hilo ndo kilichopelekea hili ghorofa kutetereka, lakini pia kuanguka na kusababisha maafa ya watu wengi. Mpaka sasa hivi serikali haijatoa idadi ya watu rasmi ambao wamefariki kutokana na maafa ya maporomoko ya ghorofa hili, lakini pia bado haijatoka idadi ya majeruhi ni wangapi, lakini tumeona watu wengi sana wamekuwa wakiokolewa, wengi sana wamekuwa wakipatiwa matibabu, na pia wale ambao waliokolewa wamepata nafasi ya kuzungumza, na tumesikia wamezungumza, wameokolewa wakiwa wako wazima, na wengine pia wametoa historia ya kile ambacho kimetokea kipindi ambacho wako eneo la tukio. Na hii ni moja kati ya ghorofa ambalo lilikuwa likifanyiwa biashara mbalimbali. Kulikuwa na biashara tofauti tofauti hapa, lakini kutokana na kile ambacho kimetokea imesababisha biashara nyingi hapa Kariakoo kusitishwa, lakini pia si kusitishwa tu, imepelekea bidhaa nyingi za wafanyabiashara kwenye hii ghorofa kupoteza mali zao. Mtazamaji, kama unavyoona sasa hivi hapo, hao ni waokoaji wanazidi kufanya rescue kwa ajili ya kutengeneza njia, na kama unavyoona hilo ni bati linakatwa ili watu wapate nafasi ya kupita kwenda kuzidi kuwaokoa watu ambao wamekwama ndani kwenye hicho kifusi. Na kama unatazama vizuri, hilo ni bati lilikuwa linakatwa hapo na chainsaw, lakini pia kuna mbao mule ndani, na tunaona ilikuwa inakatwa na mashine pia. Na pengine kupitia hiki tukapata Kuona watu wengi sana wakiwa wameokolewa, labda pengine una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi hapa Kariakoo?
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamepoteza wapendwa wao, lakini pia kama Watanzania tuungane kwa pamoja katika hili ambalo limetokea. Unaweza ukaungana na watu ambao wamekwama ndani ya kifusi hiki kwa kufanya maombi huko uliko. Unaweza ukachukua nafasi yako, muda wako ukatenga, ukawaombea watu ambao wamo ndani waweze kutoka salama. Lakini pia ni vema kama tukawaombea hata hawa waokoaji. Mungu aendelee kuwapa nguvu, aendelee kuwapa maarifa ambayo yataweza kufanikisha kuwatoa ndugu zetu waliokwama humu ndani. Kwa hiyo tukio ni kubwa, lakini pia zoezi la uokoaji linaendelea kufanyika kwa ukubwa. Wanajituma sana. Tumeona jeshi la polisi liko hapa, vikosi mbalimbali viko hapa, vinajituma sana. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri tuendelee kuomba kwa Mungu tu, na kingine ni tuwasihi watazamaji wetu waendelee kufuatilia hii video, wajionee mwanzo hadi mwisho namna ambavyo hawa waokoaji wakiwa wanatafuta namna ya kupenya waweze kuingia ndani ya ghorofa hilo kwa kutumia njia ya paa. Kwa hiyo
Natamani useme kitu kimoja kutokana na juhudi ambazo tunaziona kutoka kwa serikali juu ya uokoaji, jinsi wanavyofanya, nini ambacho unatamani kiongezeke labda, ama nini ambacho unaweza ukazungumza ili hata wale ambao wanaona kuna taharuki kubwa kwenye mitandaoni wapate kuelewa mpaka sasa hivi nini kinaendelea.
mimi nafikiri kama upo uwezekano wa kuendelea kuongeza vikosi vya uokoaji, basi serikali ingeendelea kuongeza, kwa sababu hata hawa ambao wamefanya kazi jana na leo nafikiri pia wanachoka. Kwa hiyo kama kukiwa na backup ya vikosi vingine vya uokoaji, hii itasaidia kupokezana, na kama pengine walitamani kupumzika hata kwa lisali moja, basi watapokezana. Wale wa ndani wataendelea kupata msaada, lakini huku nje kutakuwa kuna mapokezano, wengine wanapumzika, wengine wanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ni hilo, lakini pia mimi nafikiri ni muda wa wadau mbalimbali waweze kujitoa, wajitoe kwa hali na mali kusaidia. Nimeona hapa watu mbalimbali wanaleta misaada, wanaleta vyakula, wanaleta maji, wanaleta maandazi, wanaleta vitu vingi sana. Kwa hiyo ni muda wa wadau mbalimbali na wao kwa nafasi yao waweze kujitoa kuja kusaidia hapa Kariakoo. Kwa hiyo ni hilo tu.
Na natamani pia tutoe neno moja kwa wasanii mbalimbali, kwa sababu tumeona nao pia wamejitokeza kuwapa moyo wale ambao bado hawajaona ndugu zao ama hawajakutana na ndugu zao, lakini pia wanatakiwa wajitoe. Ama wewe unalionaje hili? Pengine labda tungeona nao michango yao ikiletwa hapa kutokana na kuwapa moyo wale ambao wanawashangilia ama wanawafuatilia kwa ujumla.
Mimi nafikiri hili ni janga la taifa. Kwa hiyo wananchi wa kawaida wamehuzunika na wameumia na tumeumia, lakini pia nina imani hata wasanii na wao wameumia. Tunaona namna ambavyo wanajitoa mtandaoni huko kupaza sauti. Kwa hiyo hili ni janga la wote, ni hivyo tu.
Sawa. Mtazamaji, kama tunavyoendelea kutazama pale.